Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Watumishi wa umma wametakiwa kufuata miongozo ya watumishi wa umma katika utendaji wa kazi zao ili kufikia malengo ya utumishi. Akifungua mafunzo elekezi ya watumishi wa umma wa serikali ambayo imefanyika katika Chuo cha Utawala wa Umma IPA Zanzibar Tunguu, afisa utawala Chuo cha Utawala wa Umma IPA Moza Zahran Mohamed amesema kufuata miongozo na taratibu za utumishi wa umma itasaidia kuwaongoza katika utendaji wa majukumu yao katika kuihudumia jamii na taifa kwa ujumla.
Kama mafunzo yanavyoitwa ni mafunzo ya awali, lakini pengine kwa wengine hayatakuwa ya awali kwa sababu hawakuajiriwa kwa muda huu ambao upo. Wengine pengine washapata zaidi na washakuwa wamo katika kazi kwa muda mrefu zaidi, lakini kinachohesabiwa kwamba ni mafunzo ambayo yatawaongoza katika utendaji wenu wa majukumu yenu ya kazi, jinsi gani mtawajibika na jinsi gani mtaweza kutoa huduma nzuri kwa jamii pamoja na taifa. Kwa hivyo hilo ndio lengo kubwa, kwa sababu tunaingia tu katika ajira na tunajua muhimu tukiingia katika ajira ni ile process nzima ya kuweza kufanyiwa uajiri au ya kuomba kazi, maana pale tunakuwa na pumzi za kuomba. Kila wakati tunakuwa tunakwenda, leo nimeitwa hapa naenda kufanya interview sijui na nini. Ukiona ukimaliza zile unaona mie tayari ndio nishakuwa mfanyakazi, kwa hivyo sihitajiki kupata chochote. Lakini mfanyakazi akisha kuingia kwenye ajira anataka miongozo maalumu ambayo itampa yeye uongozo wa kuweza kufanya kazi zake au yale majukumu yake. Na ndio maana pia tukawa tukifika maofisini tutakuta sheria, tunakuta miongozo ya ile ofisi, tutakuta na taratibu zake ambazo zote hizo mnahitajika kuzielewa na kuzifuata.
Pia amesema mafunzo hayo ni ya kisheria ambayo huwawezesha watumishi wa serikali kujua kanuni na sheria za utumishi pamoja na kuwawezesha kupata ithibati ya kuwa mtumishi rasmi wa serikali.
Kupitia sheria yetu ya utumishi wa umma imetoa angalizo kwamba kila ambaye ataingia katika ajira au ataingia katika utumishi wa umma ni lazima apate mafunzo haya ya awali. Kwa hivyo basi, nipende kuwasisitiza kwamba ili kulifikia lile lengo ambalo lipo na ili kuonyesha kwamba wewe ni mtumishi wa umma, utahitajika uwepo katika muda wote, ushiriki katika section zote za mafunzo ambayo yatatolewa hapa, kwa sababu hutopimwa tu uwepo wako wa darasani au kwa jina lako lipo, lakini utakuwa unapimwa vitu vingi ambavyo vitaangaliwa, na ndipo hapo mwisho wa mafunzo yako utapewa kile cheti. Lakini isiishie katika cheti, yale ambayo umepewa hapa utatakiwa uende ukayatekeleze kule ambako utaenda.
Mkuu wa idara ya mafunzo mafupi kwa watumishi wa serikali Abdalla Juma Ramadhan amesema kuwepo kwa uzalendo kwa watumishi wa umma kutasaidia kuongeza ufanisi na weledi katika kazi pamoja na kutoa huduma zilizo bora kwa jamii.
Uzalendo unaweza ukafanya chochote chochote wakati wowote, tena si kwa kupewa lolote, sifa tu ukasifiwa, basi natosha. Walitujengea mioyo ya chuki, na hii kadiri ninapopata nafasi huzungumza na watumishi wenzangu, na tunalisisitiza hili pia, popote unapoona pamestawi chuki, basi jua hapo pana ukoloni. Yule ambaye anaasisi chuki na yeye ni mkoloni, hajapata tu nafasi. Kwa nini umchukie mwenzio? Kila mtu kaingia kwa wakati wake kazini, kila mtu ana mchanganuo kazi wake, yani job description yake. Kila mmoja kapewa ana mshahara wake, kila mmoja na ofisi yake, hata kama mnafanya pamoja, kila mtu ana position yake. Chuki za nini? Kwa hiyo ukiona sehemu pana chuki, jua misingi hiyo iliasisiwa kwenye ukoloni na mizizi yake bado ipo kwa watumishi wa umma.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.